Wanaounga Rais William Ruto mkono wameonekana kumshambulia Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa kile wamedai ni njama yake ya kueneza siasa za ukabila. Je, kunani UDA? George Maringa anatupasha mengi zaidi.
Kwa mara nyingine tena, Naibu Rais Rigathi Gachagua amejipata pabaya. Wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na msaidizi wa rais Farouk Kibet, viongozi hao wameonekana kumshambulia Gachagua wakisema kuwa wabunge wana haki ya kutembea maeneo yote nchini ili kueneza umoja.
The president and his cabinet are the first point of call in understanding the challenges that Kenya is facing. Kwa hivyo, as cabinet, we should be the last ones to contradict the direction the president is giving because we are privy to the challenges that the country is facing.
Kufanya kazi kutoka constituency nyingine mpaka nyingine. Na sisi tumewauliza, unity ya nchi ni muhimu sana kuliko mtu binafsi. Mtu ambaye anajitakia makuu, wacha hao wabaki, waje watuulize kura siku za mwisho. Hao wabunge ambayo wanafanya kazi ya taifa kuunganisha Wakenya, sisi wakaaji hapa tunawapongeza.
Baadhi ya wabunge haswa kutoka Mlima Kenya wamemnyoshea naibu rais kidole cha lawama kwa kudai kwamba anagawanya taifa kwa misingi ya kikabila na maeneo.
Siasa ya kukusanya watu eneo hili, kujeni munifuate ili niende nikafanye biashara na nyinyi ya kuwauza, ili mtembee nifanye mnada na nyinyi. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Hata hawa watoto wako hapa wataangalia waone, watuweke kwa ratili, wapime waone huyu ni kiongozi ambaye ana maono.